Licha ya kupambana kuhakikisha Tanzania inafikia katika uchumi wa kati, huku akifanya kazi kubwa hasa katika uboreshaji wa barabara, ujenzi wa flyover pamoja na daraja. Lakini hali kadhalika mambo mengi ameweza kuyafanya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika utawala wake, elimu bure chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hakika sio katika maeneo hayo pekee, hata michezo aliweza kuthamini. Kwa kuona hilo, Mlimani TV tumeona kuna haja ya kukutana na wadau wa michezo. Je, wao wanamzungumziaje Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, japokuwa nasi tulikuwa tunahitaji kuendelea kuwa naye. Twende tukasikie maoni ya wadau wa michezo.
Mimi kwa majina naitwa Hamisi Mkomwa. Yaani pigo kubwa lilotupata kuondokea kwa rais wetu. Na hususan kwamba na yeye alikuwa ni mwanamchezo kama ambao sisi tulivyo. Isipokuwa tumeumia sana. Sawa bwana. Isipokuwa tu yoyote ambaye atakayekaa pale sasa anatakiwa naye atuthamini kama alivyokutusamini mzee Magufuli. Kiukweli sina la zaidi, mimi nimemaliza hilo. Naumia sana.
Kwa jina mimi naitwa Msafiri Gogo, ni mdau na mpenzi wa michezo. Kiukweli wahenga walisema chema hakidumu. Huyu mtu ni kwa kitu chema, lakini ndio hivyo siku zote wanasema hakidumu. Na kiukweli tulipokuwa tunaelekea kwa upande wa michezo, mambo yalikuwa yashaanza kunyooka. Lakini sasa hakuna budi, sisi tulimpenda, Mungu alimpenda zaidi.
Sasa labda unawaambia nini sasa wadau wa michezo hasa kuondokewa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alikuwa pia ni kipenzi, amefanya mambo makubwa tofauti hata na michezo, amefikisha nchi katika uchumi wa kati, lakini pia amefanya mambo makubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Unaambia nini hasa wana michezo hasa katika kipindi hiki cha siku 14 cha maombolezo?
Ninachopenda kuambia wapenzi wa michezo, kwanza tuwe na subira. Tuwe na subira, tumuombe kwa Mwenyezi Mungu, mwenzetu aiweke roho yake mahali pema peponi. Inshallah tuendelee tena kumuomba Mwenyezi Mungu huyo ajaye, basi aendeleze hapa alipoacha huyu mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Waziri mtoto wa Kulia Kwene. Kiukweli ile mechi ya Simba na Yanga niliiona na Magufuli nilimuona uwanjani. Nilipenda kitu ambacho alikifanya kwa sababu watu wote alitusapoti, Yanga alitusapoti na Simba alitusapoti. Hatujui, mimi sijui alikuwa ni timu gani, lakini alionekana ni mtu wa michezo na alileta mshamsha kubwa sana kwenye michezo kikweli. Kwa wadau wa michezo, kwa wale viongozi ambao wapo juu kwenye michezo, waangalie kitu ambacho alikiona au alikuwa anakifanya Magufuli. Magufuli aliinua mchezo wa mpira sana sana sana. Sasa hivi tumeenda hata kwenye ngumi nako tumekuja kuona vitu vikubwa sana kwenye michezo hiyo vinafanyika. Kwa hiyo apatikane mtu ambaye ataleta support kubwa kwenye michezo ili michezo iweze kuwa na thamani ndani ya nchi yetu. Kwa sababu sasa hivi mchezo wa mpira umekuwa na thamani kubwa sana. Tanzania inaeleweka kila sehemu kwa ajili ya mpira.
Naitwa Mseba Selemani Salum, mkazi wa Buguruni Madenge. Kwa mimi rais namzungumzia, yani sipati picha nizungumzie vipi, kwa sababu toka alivyoingia yeye tumeona mabadiliko mengi yameingia, kwa sababu hata hizi changamoto kwamba hadi Simba anafika hatua kama hii na Mungu anafika hatua kama hii ni kutokana na chachu ya rais hii aliyoingia, kwamba ongezeko wa viwanja umekuwa mwingi, kwa hiyo hata mwamko wa mpira kidogo umekuwa. Kwa hii naona kwamba yeye kwa kitu kama hichi naona alijitahidi, kwa sababu kuna sehemu kazigusa kila sekta, lakini kwenye michezo sababu kila mtu ana ushabiki wake, sio shabiki wa mpira. Kwa hiyo ni mpira umeangalia kwenye mpira kafanya nini? Kwa mambo mengi kafanya, kisa kwenye mpira tunaangalia, kwa sababu kama juzi uwanja wa Dodoma unaotengenezwa kwamba utakuwa mkubwa kushinda uwanja wa Taifa alioingia mkataba na mfalme wa nani. Ina yote ni changamoto ya kuleta kwamba michezo kwenye nchi, na michezo inapokuwa kwa wingi ina maana watu wanapata ajira kama vijana na nini na sisi, kwa sababu ajira kwanza ongezeka. Kwa hiyo aliona mbali. Kwa hiyo kwa mambo mengine sasa, kwa sababu kaondoka na watu walikuwa bado wanamhitaji, kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani Mungu yeye ndo alompangia siku alozaliwa na siku ya kuondoka. Mungu ndo anayepanga, hakuna binadamu. Kwa hiyo Mungu ndo kafanya kazi yake. Basi kuchua tumuombee tu huko anakokwenda, Mungu amjalie inshallah.
Nakumbuka Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika hotuba yake alisema, mtanikumbuka kwa mazuri. Hakika Watanzania tumeanza kumkumbuka rais wetu kwa mambo yote aliyotutendea taifa letu la Tanzania. Kama ambao mliowasikia wadau wa michezo wakisema katika upande wa michezo amefanya mambo makubwa kuhakikisha michezo inasonga mbele. Hata ngumi pia tumeshuhudia hivi sasa imekuwa na mwamko tofauti na miaka ya nyuma, ni chini ya utawala wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hakika Mwenyezi Mungu ameamua, sisi wanadamu hatuna jinsi. Nikiripoti kutoka maeneo ya Buguruni jijini Dar es Salaam, Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.